Hata Muislamu pia ameenda. Hebu simamisha yeye huyu pia tuone. Kwani kumeendaje? We, kumeendaje? Kumeendaje?
Ametushika.
Eh?
Ametushika.
Nani amewashika?
Sijui.
Eh. Mlikuwa wapi?
Kwa kikao.
Eh?
Kwa kikao ya wazee.
Kwa kikao ya kwa kikao ya wazee. Mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunapanga hii mtu.
Eh?
Tunapangianga hii mtu.
Mlikuwa mnapangia hii mtu.
Mchinga.
Hii mchinga hii. Sasa nyinyi wazee wake mlikuwa mmekaa kwa kikao.
Kabisa.
Sasa mko na nyoka aina gani?
Manyoka.
Manyoka.
Si ndio? Uliza huyu.
Huyu. Anajua.
Si ndio? Aliona. One. Aliona tu moja.
Aliona moja.
Baba yake tukaua. Huyu.
Huyu aliona moja.
Moja.
Kubwa.
Si ndio?
Kubwa. Aliona lini?
Alienda nyumbani.
Lini hiyo?
Kabla babake hajakufa.
Kabla babake hajakufa.
Yes.
Aliona ilikuwa wapi?
Kwa mti.
Kwa mti?
Kubwa hivi.
Kubwa. Nyoka ndio kubwa ama mti?
Nyoka kuliko mti.
kubwa Yani nyoka kubwa kuliko mti.
Yes.
Hey. Sasa ilikuwa kala gani?
Ilikuwa black.
Ilikuwa black.
Yes.
Alafu akafanyaje?
Tukatuma agent wetu. Akamwambia kuja tukuoneshe. Akaenda. Kuona. Akapata tumekaa hivi. Kwa mti. Yeye akasema ati mimi nakuja kuua. Akasema mletee kirungu kibakora kikubwa. Akashika hivi. Hivi. Alisema ati anapiga hivi. Yeye ndiye alianguka.
Ngoja kidogo. Yaani alishika kibakora hivi.
Hivi. Hivi.
Alafu Ati anapiga.
ati anapiga. Alipiga hivi.
Hakujua. Hakujua. Hakujua ni wa baba yake.
Hakujua.
Yaani inamaanisha vile alikuwa anapiga hivi ndio baba yake alikufa.
Si ndio?
Sasa alikufaje?
Si ni uko?
Sasa alikufaje?
Sasa sisi wazee tukipanga kitu alafu mtoto mdogo aingilie kama nani? Tunanyonga.
Mnanyonga.
Breadwinner tunakata. Amaliza. Huyu. Huyu. Kama angeenda Christmas. Kama angekuja huku. Huku kwako. Sisi hatufurahii.
Sasa Mmetoka ufalme gani?
sisi hatufurahii. Sisi hatufurahii.
So nyinyi ufalme gani?
Sisi. Tuko na falme nyingi. Tuko na ya wazee.
Ya wazee.
Hiyo ndio. Ya Lucifer. Ya manyoka. Hadi the worship.
Pokea one touch. Tena imekuwaje? Imekuwaje?
Wacha twende.
Mwende.
Tuachilie watu wako.
Mwende wapi?
Sisi.
Si twende tuanzishe kikao kingine.
Ya nini tena na umeisha?
Watoto wetu wako.
Watoto wenyu.
Hata huyu ni wetu.
Unajua hii nyoka ni generational. Hii kizazi kikufa, ingine inafanya nini?
Inachipuka.
Inachipuka, inarithi tena. Is generation to generation. Kila generation ambayo uko saizi.
Yes.
Kila madhabahu ya nyoka. Kila laana za nyoka.
Yes.
Siku ya leo na kutenganisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Pokea upako wa Roho Mtakatifu na kutenganisha na mashetani ya kijiji.
Yes. Yes. Yes.
Leo maono yako imefunguliwa.
Yes. Amen.
Your vision is open.
Amen.
You are going far in Jesus' name. Aya nyoka. Ziko wapi? Leta yote, leta hiyo yote. Wake up. Wake up. Leta yote. Waende kuzimu. Leta, leta. Aya, kila mzee na nyoka yake.
Yes.
Na majini yake.
Yes.
Every mzee.
Yes.
Carry your loads.
Yes.
Go to hell.
Yes.
Never come back.
Yes.
Shot fire.
Fire.
Enter.
Fire.
Go by head.
Fire.
Kuzimu. Ingia, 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 ingia. Sokolo. In Jesus' name, you are free.
Amen.
Hebu tuimbie hapo. Yesu ametenda kazi. Hebu imbia Yesu hapo. Wapokee roho mpya.
Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wetu ni mwema. Roho, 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 Roho. Roho mwema, Roho mwema, Roho mwema, Mungu wetu ni mwema. Roho, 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 Roho. Amaliza wachawi, afungua vifungo, wa Manyuru ni mwema, tumemuona ni mwema. Roho, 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 Roho. Aliyekuweko, aliyeko, atakayekuja, tumemuona ni mwema. Roho, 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 Roho. Kushangilia ni mwema, amejibu maombi, afungua maono, tumemuona ni mwema. Baba, Baba, Roho, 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 Roho.
Shangwe na shangilia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka na akasema imeisha. Sema more fire.
More fire.
JTA.
More fire.
In Jesus' name you are free. Simameni. Simama, simama. Simama. So no, unajua shetani ni mbaya sana.
Yes.
So sione tu wazee wa vijiji. Nilikuwa nasema hivi, Unaweza kuta kamzara hata kama akana meno kanafanya hivi. Lakini kana shida wewe umeenda university mpaka uko na degree 10. Kana kukalia. Lakini tumekataa. Hakuna mtu atakukalia. Wale walipangwa kukalie siku ya leo wakalie. Wakalie. Pokea hiyo upaka ukalia adui. Kalia, kalia. Walikalia maono, wakalie. Walikalia kazi, wakalie. Walikalia pesa, wakalie. Pa, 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 pa. Kalia, wanaisha, hawataamuka tena. They will never rise. I prophesy, you are lifted for the next level. Rise and go to the next level. Rise and go to the next level. Moto, moto, moto umewaka. Moto, moto, moto umewaka.
Moto, moto, moto umewaka. Moto, moto, moto umewaka. Moto unachoma nyoka zao. Moto maliza wachawi wote. Fire, fire, fire imewaka. Fire, fire, fire imewaka. Fire inachoma waganga wote. Fire inachoma nyoka zao. Fire inavunja laana zao. Tupeperushe, fire imewaka. Moto, moto, moto umewaka. Moto Kanani, moto umewaka. Moto unachoma laana zote. Moto fungua maono yetu. Fire, fire, fire imewaka. Fire, fire, fire imewaka. Fire inaua maadui zako. Fire inaua waganga wote. Ororororo, ororo imeshuka. Ororo ya inua na watu leo na maono yetu. Ororo imeshuka. Tunapata pesa. Ororo imeshuka. Moto, moto, moto umewaka. Moto, moto, moto Kanani. Moto, moto, ni Mungu wa Manyuru. Moto, moto, moto umewaka. Fire, fire, fire imewaka. Fire, fire, fire imewaka.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Moto umefanya nini? Umewaka. Unachoma mashetani manyoka yote.
Amen.
Mtu aseme amen. Unaona watu wanaogopa nyoka mpaka wanasema ukiona ita mtoto hiyo nyoka. Ati imagine uite mtoto wako jina ya nyoka. We atuite mtoto wako jina ya nini?
Ya nyoka.
Unaona vile watu wanaogopa shetani jamani. Ndio maana watu hawaendelei. Lakini tumekataa. Tumefanya nini?
Tumekataa.
Kuanzia leo.
Yes.
Vile Yesu alisema nimewapatia power, mkanyage nyoka, mkanyage nge na kila nguvu za giza, na hakuna kile kitakudhuru. Kila nyoka imekanyagwa kwa jina la Yesu. Hakuna kitu itakudhuru. You are lifted in Jesus' name. Sasa. Sawa, tosha. Wapi your dada? Sasa you are free. Now dedicate that name. Unajua hiyo nyoka ilifanywa maagano, si ni kweli? So by the time wanaita jina hiyo maagano inafanya ndani yako. Okay? Sasa una dedicate jina yako. Name dedication. If they call a name of a snake, then the snake is in charge. It's a spirit. It's what? So the spirit, the snake spirit is the one controlling you. So you need the Holy Spirit. The name of the Holy Spirit. Name of a person of the Holy Spirit in nature. Can I hear somebody say amen?
Amen.
JTM.
More fire.
So my sister, you are free. Amen. Now, I want to touch you. God will bless you. He will use you as an agent of change to change that area you are coming from in Jesus' name.
Amen.
Are you saying that is change? That is what? Change. She's an agent of change. The entire area.
Will change. That is power moving in the village everywhere. Wherever she will step, snakes will die. Wherever she will step, she will possess in Jesus' name. Wherever she will step, she will dominate in Jesus' name. She will control in Jesus' name. In Jesus' name. Sasa. Mustafa ako wapi? Unajua ni story mzuri sana. Thank you Lord. Sasa she's okay. Thank you Lord. You are free. Hebu tusikie Mustafa. Ati nini?
Kwa sawa at least.
Uko sawa? Kwani ilikuwaje?
Sijui hata.
Hujui.
Si nilikuwa nimeshika mic hapa papa.
Alafu nini ilifanyika?
Sijui kabisa.
Sasa ni unajua ulikuwa unaongea hapa?
Nimetapika. Mimi?
Hey, hujaongea.
Hapana. Nimetapika ndo mzima hapo ndio najua.
Umetapika ndo mzima hapo. Ndio unajua. Hey. In Jesus' name, Father, I restore him from today to serve you in truth and spirit. Sasa nikuulize, unajua umesema hujui unaongea. Sasa wacha nikuulize swali ulikuwa unaongea. Ukiwa mdogo ulienda kwa mti ukapata nyoka ya black kubwa kushinda mti.
Kabisa.
Yaani nyoka ni kubwa kushinda mti. Na iko juu ya hiyo mti, ama ilikuwa wapi?
Ushago.
Ushago. Sasa hiyo nyoka ilikuwa wapi?
Ilikuwa tu juu ya mti.
Juu ya mti. Sasa inakuwaje nyoka ni kubwa kushinda mti iko juu ya mti?
Unaona
Si ni kweli? Si nimesema hivyo? Wacha tupate kujua.
Unaona hiyo nyoka? Niliitwa na vijana wengine. Wakaniambia kuja uone nyoka. Nikamwambia twende. Kufika hapo niliona kinyoka kikubwa, kuangalia hivi. Nikamwambia mimi nitaua. Sasa nilishika kimuti hivi.
Kimuti.
Ati naenda kupiga. Mimi sasa nilianguka, nilijipata tu niko chini. Nyoka yenyewe sikupiga na sikuiona tena, na wale vijana hakuna mtu aliiona.
Unaonaje hiyo? Hiyo nyoka sio nyoka tu, pia ni spirit. Unapiga nyoka, unaishiwa na nguvu, unaanguka chini. Na watu wenye uko nao, hata hujui wako wapi, hao pia hawakuona nyoka imeendea wapi. Na baada ya hiyo mzee alikufa.
Sasa mimi nimekuwa nikiona nyoka. Siku nyingine nikapata inakula mayai. Inazunguka tu kwa mayai. Tena nikasema nashika. Sasa askari ndio walikuja kunitoa hapo.
Askari.
Askari.
Askari ni gani?
Askari polisi.
Askari polisi.
AP.
AP. Sasa yani nyoka ilikuwa wapi?
Nyoka ilikuwa chini ya kitanda. Sasa nikaitwa.
Chini ya kitanda ya nani?
Yetu.
Yenyu.
Ushago.
Ushago.
Nikaitwa. Niende niue nyoka. Kufika hapo nikapata kinyoka kikubwa pia. Nikasema sasa naenda kuua. Sikutoka tena hapo.
Halafu ikakuwaje?
Askari ndio alikuja kunitoa. Kila mtu amekimbia, anafikiria nimeumwa, nimekwisha, nimekufa. Askari ndio alikuja wakasema hii nyoka msiue. Mtu mwenye ataua anakufa. Na nyoka sikujua what happened.
Sasa hata hujui vile ilienda.
Sikujua pia.
Na askari wakija walipata hiyo nyoka.
Askari. Hawakupata.
We kweli leo Mungu anataka kutufundisha. Sasa baadaye ndio mzee akakufa.
Sasa baada ya mwisho niliona ilikuwa on a Saturday. Nakumbuka kwa muti. Ilikuwa na kala ingine ya black na ingine na kaa majani majani. Nayo nikasema naenda kuua. Nikajipaka anointing. Sikuua hata sikuona mahali ilienda. The following day napigiwa simu, baba ameenda. On Sunday. Mzee akaenda.
Ndio unajua mzee alikuwa ameokoka. That's the problem. Mzee alikuwa amefanya nini? Ameokoka. Lakini alikuwa ameokoka, ndio maana kama haungekuwa umeokoka ungekuwa ulikuwa ushakufa kitambo. Wokovu na mafuta nimekusaidia, ungekuwa ushaenda kitambo
sana.
Ndio ni vizuri watu waokoke kwa familia yote.
Yes.
Ndio waweze kupona. Biblia inasema usipookoka hautapona. Ndio maana Mungu aliunda nyoka ya shaba ili anayetazama hiyo nyoka hakufi, anaishi.
Yes.
Okay? Lakini yule ambaye haamini anakufa. Hata Waisraeli wengi walikufa. Okay, wacha tusiende huko sasa. Hii imetosha. Hii imetosha. Sasa shika microphone. Shika microphone. Sasa uko sawa.
Si nipe ororo nianze kuhubiri tu.
In Jesus name. Leta hiyo sasa. Ashika microphone. Sasa nataka ororo. Sawa. Leta huyo. Leta huyo. We, mko ngapi? Mko ngapi?
Sisi tuko wengi.
Mko wengi. Mko wengi.
Ay, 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 kwa nini umeua nyoka zetu? Umeua nyoka kwa nini?
Nyoka zimekufa.
Ay, nyoka zimekufa Kiambu yote.
Kiambu yote. Shangwe na nderemo. Kupitia hii ibada, kila nyoka walituma kufunga maono yako zimekufa kwa kijiji yako yote, Kiambu yote, Kisumu yote, kila mahali yote. Sema yote imeisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ai, oh, ai, moto ya hapa.
Nini imeua?
Ai, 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 ai.
Nini imeua?
Moto, moto, moto.
Moto ya hapa.
Moto, moto. Ai, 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 ai.
Sasa umefanyia huyo, umemfanyia nini?
Huyu yake nimefunga.
Maono yake iko wapi? Maono gani haya?
Huyu ni mkubwa. Maono yake ni kubwa. Mwimbaji mkubwa, unasikiaga? Ay, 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 ay.
Okay.
Tumefunga
Sasa leo anafungua maono ya nini leo?
ya uimbaji.
Ndio anafungua.
Ulifungua kakaiba tukafunga.
Oh, kakaimba mkafunga.
Ay, karekodi.
Karekodi.
Hapa ndipo tukashika vizuri.
Sasa ndio mkashike vizuri. Okay.
Tukasema hakuna ingine.
Sasa leo mkasema hakuna kurekodi ingine.
Hakuna kurekodi.
Okay.
Ay, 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 ay.
Sasa leo amekuja kufungua tena.
Hiyo alikuwa amesema huu mwezi lazima afanye moja.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Sisi nani?
Sema huu mwezi lazima ninunue gari moja, nijenge nyumba, nipate visa moja, niende mbali. Pigia Yesu kama unaamini. Unaona? Ndio wanaambia usichoke kufungua nini? Usichoke. Ukiona umefunga endelea tu kufungua mpaka ubarikiwe, mpaka washindwe wote. Umetoka ufalme gani?
Sisi ni wa kuzimu.
Aya, one touch. Enda. Wakuzimu enda kabisa. Enda na kichwa. 1 2 3 in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. JTM. Dada niangalie. Dada. Unajua ulikuwa unaongea hapa?
Hapana.
Okay. Sasa ulikuja hapo ukafungua maono ya kurekodi wimbo. Ukarekodi moja.
Yes, mi mbili last year.
Mbili last year. Na baada ya kurekodi hizo mbili.
Hey, mi sijui kumedaje. Ninapewa nyimbo lakini siwezi, sijui ni nini.
Hujui ni nini?
Sijui.
Na sasa leo ulikuja kufanya nini?
Sasa leo vile nilisikia ni maono, nafungua niliona notification kwa simu yangu. Nikasema lazima nikuje. Na nimekuwa nikikataa kukuja church papa.
Ukasema
Nilikuwa nikikataa kukuja church. Sijui nilikuwa ninafanya nini.
Hata hujui nini ulikuwa unakuzuia kuja church?
Sijui.
Sio, unaona, sema shetani ashinde. Unaona hata Mustafa amesemaje? Yaani hakutaka kuja church. Unaona hiyo? Ukiona kitu nakwambia usiende church, jua shetani anakufunga. Umeelewa sasa? Dada, uko free.
Papa,
Sasa utarekodi ingine. Endelea tu namna hiyo, maana uko na maono makubwa, sio madogo.
ulinifungulia gari, tukapata gari 2018. Sijui kuendesha gari.